Kulazimishwa. Mungu atoe, apendi utoe kwa kulazimishwa, anapenda utoe kwa kujiachilia, kwa kutoka moyoni.
Amen.
Ukitoa kwa kulazimishwa, ukisema na yeye mzee wa kanisa, na yeye mchungaji, naye amezidi kutuambia ambia, ngoja tu nitoe tu ili asinisumbue, hiyo umetupa. Ni bora ukale kitimoto. Endelea. Yaani ni bora mchungaji wako akuseme, alafu umekula na nini? Na kitimoto, kuliko kitimoto usile, alafu mchungaji wako asikuseme, alafu ukapata hasara. Ni bora ule kitimoto, mchungaji wako aendelee kusema, lakini umekula na nini? Kitimoto. Siku zinaenda. Endelea.
Maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Turudia kwa sentensi, Mungu hupenda.
Maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Tuseme kwa sentensi. Tuseme wote kwa sentensi ya 1 2 3.
Maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Maana Mungu humpenda yeye atoaye kwa moyo wa ukunjufu.
Sema Mungu unipenda ninapotoa kwa moyo mkunjufu.
Mungu hunipenda ninapotoa kwa moyo wa ukunjufu.
Mungu hunipenda ninapotoa kwa moyo wa ukunjufu.
Sema Mungu unipenda ninapotoa kwa kupenda.
Mungu hunipenda ninapotoa kwa kupenda.
Mungu hunipenda ninapotoa kwa kupenda.
Mwambie mwenzako hivi, unamkwaza Mungu unapotoa kwa kulazimishwa.
Unamkwaza Mungu unapotoa kwa kulazimishwa.
Mwambie unamkasirisha Mungu unapotoa kwa kulazimishwa.
Unamkasirisha Mungu unapotoa kwa kulazimishwa.
Mwambie hivi, tuna ujenzi wa choo.
Tuna ujenzi wa choo.
Kama hautaki kauka.
Kama hutaki, kauka.
Mwambie ila chooni hatutakuzuia.
Ila chooni hatutakuzuia.
Kama hutaki kutoa tulia. Ambao utakuwa tayari watatoa. Sio mpaka tuanze kutumia mjeledi, hapana, hatutafika. Ndio maana watu wengi wanapata hasara kwa sababu inatumika mijeledi ili watoe. Sasa haitakiwi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana Mungu humpenda mtu anayetoa kwa kulazimishwa.
Amina.
Si ndio hivyo jamani?
Hapana.
Si ndio Biblia inavyosema? Kwa maana Mungu humpenda mtu anayetoa mchango wake kwa kulazimishwa sana kufuatiliwa na wazee wa kanisa. Si ndio hivyo?
Hapana.
Bali Mungu anampenda yule mtu ambaye anatoa si kwa kulazimishwa, si kwa kunungunika, bali kwa moyo mkunjufu. Si unatoa mchango wako alafu ngumi umeweka hivi. Yaani kidogo tu mzaki kaa vibaya, ngumi anayo. Ya huku moyoni huku huku. Unajua wapendwa ni wanafiki walio wengi. Yaani kwa sababu hawaonekani huku, wanakuta wanafanyia huku ndani. Kwa hiyo unakuta ameshakupiga ngumi kadhaa, umetoka kutoka na madamu, wewe hujui. Amekutukana wewe hujui. Anakusingiza na Bwana Yesu asifiwe na amina nyingi. Kumbe amekupa tu 2000 basi tu. Mwambie mwenzako usiwe hivyo.
Usiwe hivyo.
Mwambie usiwe hivyo.
Usiwe hivyo.
Hata wewe unaniangalia usiwe hivyo. Kwa hiyo kama unataka utoe kitu fulani kwa Mungu, toa kwa nini? Kwa moyo mweupe. Amua moyoni, usilazimishwe. Kumbe kuna staili mbalimbali ya kutoa. Kuna wanaotoa kwa nini?
Amina.
Kwa huzuni, kuna wanaotoa kwa kulazimishwa, kuna wanaotoa kwa moyo wa kufanyaje? Kwa kupenda. Wewe unatakiwa uchague kwa kutoa kwa moyo wa kupenda, kwa maana ndiko Mungu anafanyeje? Anapenda. Kwa hiyo ukitoa kwa kulazimishwa, Mungu afanyeje? Hakupendi, anakuchukia. Ukitoa kwa kunung'unika, Mungu anafanyeje? Anakuchukia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya.
Amen.
Mungu awabariki sana. Somo letu kwa leo liishie hapa ili tukaendelee na ratiba zingine. Tutakutana siku ya Jumapili. Kama Mungu alitupa nafasi ya kuendelea na somo hili, basi tutaendelea na somo hili. Kama alitupa somo lingine, basi tutaona somo lingine. Lakini kwa leo niweke pozi hapo. Mwambie mwenzako leo tunaweka pozi hapo.
Leo tunaweka pozi hapo.
Ingia kwenye utendaji.
Ingia kwenye utendaji.
Mwambie mwenzako ingia kwenye utendaji.
Ingia kwenye utendaji.
Kuanzia sasa hivi.
Kuanzia sasa hivi.
Uwe mtoaji mzuri ili upate faida.
Uwe mtoaji mzuri Ili upate faida.
Basi naomba nimuombe Mungu wangu kwa wakati huu sasa, ninapo